Mambo ambayo nadhani tunaendelea kujifunza ni kuendelea kuwepo kwa teknolojia mpya ilivyokuja, lakini pia uhiari wa makampuni makubwa kuendelea kutoa elimu kwa watu, kwa wachimbaji wadogo. Na nadhani hilo limekuwa jambo la msingi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini pia kupunguza riski. Lakini kuja kwa makampuni mapya pia kumetuletea mafanikio kwa sababu washiriki wameongezeka, lakini pia tumeona baadhi ya bidhaa ambazo hazijawahi kuja huko awali, kama mfumo ambao tumeuona pale wa mobile tank za mafuta. Ni mfumo ambao sisi tunaamini kwamba maeneo mengi ambapo umeme haujafika pamekuwa na utumiaji wa mapipa na nini ambayo ni riski, wakati mwingine ni hasara kwa wamiliki wa mgodi. Otherwise ni imani yangu kwamba wale ambao hawajafika wapate nafasi ya kuja kushuhudia na kuona. Lakini tunazo taasisi za fedha ambazo kwa taarifa za awali sasa zimeanza kuamini wachimbaji wadogo. Maana shida kubwa ya mwanzo ilikuwa ni kuamini wachimbaji wadogo. Kwa hiyo benki zote zimeanza kuamini wachimbaji wadogo na kuwakopesha, na hasa wale ambao wana taarifa za kutosha za mashapo yaliyoko kwenye eneo hilo. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba mnajua tulipitisha sheria bungeni ya kutaka serikali iwe na akiba ya dhahabu. Wanaofanya hivyo ni Benki Kuu. Na mpaka tunaanza maonesho haya walikuwa wamenunua takriban nadhani ni kama kilo 400 mia ngapi. Sasa juhudi tunayoifanya sasa hivi kubwa ni kuhakikisha kwamba at least sheria ile inasimamiwa. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba pamoja na akiba ya Benki Kuu, lakini tunataka mali hii iwe iongeze thamani ya fedha ya nchi yetu huko nje. Kwa hiyo nadhani ni maonesho ambayo tuendelee kuyatakia heri ili yaendelee kufanikiwa.
Mheshimiwa, maonyesho yapo kwenye sehemu ya jimbo lako, unaona vipi maendeleo ambayo yanatokana na uwepo wa maonyesho?
Kwanza tukiri kwamba maonesho ni fursa, na mtu asiyeiona fursa hii ni bahati mbaya. Yana attract wageni ambao bodaboda anapata pesa, mamalishe anapata pesa, muuza mgahawa anapata pesa, muuza baa anapata pesa, gesi anapata, hoteli zinapata pesa. Kwa hiyo kila mtu hapa mjasiriamali amepata pesa, na hizi ni fursa ambazo sisi tunataka kuzitengeneza ili wananchi waweze kutumia fursa hii kujiongezea kipato. Kwa hiyo uwepo wa maonesho haya ni faida kubwa kwa wananchi wa Geita kuliko nadhani hata kuliko wageni wenyewe wanaokuja. So kila mgeni anayekuja anakuja na budget, lazima aitumie ndio aondoke. Yeah. Nashukuru sana.